Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa wakati mwingine huu wa jioni ambapo Mungu ameruhusu tuweze kujifunza neno lake. Karibu ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, na sasa tumefika somo namba 102. Bwana Yesu asifiwe. Ni hakika siku zimesonga sana. Tulianza somo namba 1, lakini sasa ni somo namba 102. Kichwa cha somo kinasema, Je, Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu? Mshauri wetu? Mwombezi wetu? Mpatanishi wetu? Mfariji wetu? Na mwokozi wetu? Ni kichwa cha somo hicho, lakini kimeanza kwa swali, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribishe kwa namna ya pekee tutakapoingia ndani ya somo hili, ili maswali yote yaliyoulizwa hapo tukapate majibu yake, kwamba Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu, ni mshauri wetu, ni mwombezi wetu, ni mpatanishi wetu, je, ni mfariji wetu, na je, ni mwokozi wetu? Hilo ni swali kuhusiana na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Basi kwa namna ya pekee, karibu ndugu mtazamaji, uko nami Mwinjilisti Kademuye, lakini pia tuko naye mnenaji mkuu ambaye ni Profesa Paul. Tutakuwa naye katika somo hili pia mwanzo hadi mwisho, kama jinsi ambavyo tumekuwa naye katika masomo yaliyotangulia. Bila kupoteza wakati, ni kukaribishe kwa namna pekee mtazamaji, lakini nimkaribishe mnenaji wetu mkuu ili awasalimie ndugu watazamaji, na baada ya hapo tuende moja kwa moja katika somo letu. Dr. Paul, habari za jioni tena.
Njema.
Karibu sana katika nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia ya kujifunza neno lake. Karibu sana, msalimie mtazamaji wetu, na baada ya hapo tuanze safari ya somo letu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Kabla ya kuanza somo jioni hii, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka hii jioni. Tunasema asante sana Bwana. Tumekuja tena mbele yako tukikusihi na kukuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tuweze kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Kristo naomba, amina.
Amina. Basi karibu sana kwa somo Dr. Paul.
Somo namba 102 ni kichwa kinachosema, Je, Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu, mshauri wetu, mwombezi wetu, mpatanishi wetu, mfariji wetu na mwokozi wetu? Naomba unisomee Fungu la maandiko kutoka katika Yohana 3 mstari wa 8.
Naam, anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yohana 3:8.
Jibu kwa kichwa cha swali ni ndio. Swali nyeti ni lini tabia ya asili ya ndani ya Roho Mtakatifu wa milele ilipokuwa nafsi ya tatu? Au Roho Mtakatifu alikuwa amejitenga kutoka kwa Baba na Mwana, nafsi ya tatu tangu milele? Somo lifuatalo linathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni uzima na roho au nafsi ya Kristo na sio nafsi ya tatu ya ziada kwa uzima wa Kristo mpaka kuzaliwa katika sura nyingine kulipotokea. Na tabia ndani ya Roho Mtakatifu ya Kristo kwa wakati huo kuwa mrithi wake, kwa sababu ubinadamu kwa wakati huo na kwa wakati huo tu ulizinga tabia ya asili yake ya ndani ya Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele. Maana yake ni, hebu nisome hiyo nukuu. Nisome hiyo nukuu akiwa amezingwa.
Okay. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135, lakini pia Manuscript Release namba 1084.
Asante. Tafsiri ya kibiblia sambamba kwa kauli iliyoko juu ni maelekezo yake kwamba Kristo alitoa nafsi yake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Alitoa mwenyewe au aliweka kando au tungesema aliweka chini.
Naam.
Iko wazi kabisa kwamba kabla ya kuzaliwa tena na Bikira Maria, Yesu hakuwa mwanadamu kabisa, lakini Mungu tu. Wakati Yesu alipokuwa mwanadamu, Biblia husema alijitoa mwenyewe.
Naam.
Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, au alitoa nafsi yake. Hiyo ni Green's Literal Translation na RSV, yani Revised Standard Version. Na akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, kamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Amina.
Wafilipi 2 sura ya 5, Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 9.
Amina. Dr. Paul, kabla tujaendelea, nipenda niulize kitu hapa kuhusiana na title yetu. Imekuwa ni title ambayo ina maswali, inauliza swali, lakini sasa Kiswahili chetu kimepungua misamiati. Roho Mtakatifu anayesemwa pale ni Holy Spirit au ni Holy Ghost?
Holy Ghost, Holy Ghost, tungesema mzuka mtakatifu au tungesema pepo mtakatifu.
Ni Holy Ghost. Naam. Okay, kama ni Holy Ghost, kwa namna gani anakuwa mwokozi wetu? Unajua hapo kuna watu wanaweza wakachanganya hapo, sababu wengi wanajua mwokozi ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yaani sawa, Yesu Kristo huyo ni mwanadamu alitukomboa, lakini anayetuhuisha ni nani?
Ni Holy Ghost.
Holy Ghost, uzima wa Kristo ndio unaotuhuisha, na ndio medium pekee tu ambayo au ni ndio daraja pekee ambalo Mungu anaweza kukufikia wewe.
Amina. Naam.
Anasema kwa hali halisi alijitoa mwenyewe. Huku kujitoa kulikuwa Kwa hiari. Unaweza ukaangalia hiyo katika Yohana 10 mstari wa 17 na 18. Isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zote za uungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155 safu ya kwanza. Maana yake ni kwamba zile sifa tatu za kiasi, yani omnipotent, omniscient na omnipresent, kuwa na enzi zote, kuwa kila mahali kwa wakati mmoja na kujua yote.
Na kujua yote.
Kama angezibakiza asingeweza kushuka kwenye daraja la chini.
Naam.
Maana hizo ndio zinamfanya kuwa Mungu. Sifa za kiasili za uungu. Siulizi uungu mkamilifu wa Kristo. Kwa sifa za uungu ninaamini kwamba uungu wa Kristo ulikuwa umezingwa na ubinadamu wake. Kwa maneno mengine, Kristo Roho Mtakatifu alikuwa Kristo mrithi duniani. Na hata hapo Roho Mtakatifu inabidi tuweke nini? Holy Ghost. Kristo Pepo Mtakatifu, sawa? Alikuwa Kristo mrithi duniani kwa sababu kuwepo kwake kila mahali kulikuwa kumezingwa na uungu wake. Na naamini kwamba kuzingwa kule kule kunaongezeka milele kwa sababu anabakiza ubinadamu wake milele. Hivyo isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zake zote za uungu na bado atimize kuzaliwa katika sura nyingine. Kama angekuwa ameweza kubakiza uwezo wake wa kuwa kila mahali, asingekuwa amehitaji Roho wake Mtakatifu kwa mrithi wake duniani. Uwezo wa kuwa kila mahali kwa dhahiri ilikuwa ni sifa inayomtofautisha ya asili ya ndani ya Roho mmoja wa milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na ufafanuzi mmoja wa sifa hiyo ni alama inayomtofautisha au sifa kama inavyoelezwa na Webster chini. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Mwingine. Naam. Milele.
Yohana 14:16. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Naam.
Yohana 15 mstari wa 26. Kama roho moja ya kweli ya milele inatoka kwa Baba, kwa nini itoke kwa Baba? Je, kuna nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu aliye kituo ambaye kupitia kwake Roho Mtakatifu hutoka?
No.
Kumbuka ufafanuzi wa sifa kutoka Webster's Dictionary. Kuna milango minne ya sifa. Namba 1, alama ya nje au maelezo. Namba 2, A, ishara au nembo au bendera nyeupe ni sifa ya kujisalimisha. B, dalili ya maelezo ya kiisimu. 3, alama inayotambulisha au sifa. 4, A, ukumbusho, kumbukumbu. B, sehemu ndogo inayowakilisha kitu kizima, mwelekezo au hii ni sifa tu ya kile tunachotumaini kukamilisha. C, kitu fulani kilichotolewa au kuonyeshwa kama dhamana, kama ya mamlaka, haki au utambulisho. Namba 5, A, kipande kinacholandana na sarafu ambacho hutolewa kama pesa na mtu fulani au kundi lolote mbali na lile la serikali. B, kipande kinachofanana na sarafu kitolewacho kwa matumizi kama kwa ajili ya nauli kwenye basi na kikundi maalum kwa makubaliano maalum. 6, mshiriki wa kikundi kama wachache ambaye amehusishwa ndani ya kundi kupitia kuwa na sifa, hasa sifa inayofanana kuona ishara, yaani kwa sifa ile ile kwa sababu ile ile. Ndiyo maana ya msaidizi. Ni nani mwombezi wetu?
Naam.
Ni nani mshauri wetu? Ni nani mtetezi wetu? Ni nani mpatanishi wetu? Ni nani mfariji wetu? Ni nani mwokozi wetu? Vivumishi hivi vyote havirejei kwa mtu yeyote yule isipokuwa Kristo kama asili ya ndani ya tabia moja ya milele ya uzima na roho au nafsi ya Roho Mtakatifu wa Mwana wa Mungu. Mshauri hurejea kwa Roho wake Mtakatifu kazini katika Agano la Kale, Isaya 9 mstari wa 6.
Kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele alikuwa nafsi yake ya tatu mlisi katika kuhudumu katika ofisi hizi kwa mara ya kwanza, isipokuwa kwa kuwa mshauri wetu katika Agano la Kale pia. Huduma zingine zote za Kristo zinatumika chini ya Agano Jipya. Imerudiwa kwa msisitizo. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya binadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084.
Mm.
Tuangalie namba 1.
Mm.
Nisomee Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
Anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hiyo hapo swali limeshajibiwa sawa. Haya, tuangalie na hilo fungu jingine katika Isaya 9 mstari wa 6. Hebu nisomee.
Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Haya, kwa hiyo tumeshapata kwamba ni mshauri wa Namba 3, Isaya 59 mstari wa 15 na wa 16.
Ajabu. Naam. Naam, kweli imeanguka kabisa, kweli imeanguka kabisa. Na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia.
Asante. Nisomee na Timoteo wa kwanza 2 mstari wa 5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Kwa hiyo naona hapo jibu la mwombezi limeshapatikana na jibu la mpatanishi ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Haya, nisomee Waebrania 8 mstari wa 6.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyofanyika mjumbe wa agano lililo bora, lililoamliwa juu ya ahadi zilizo bora.
Asante. Namba 6. Nisomee Waebrania 9 mstari wa 15.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti, anasema ili mauti ikiisha kufanyika kwa agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Haya, asante. Nisomee na Waebrania 12 mstari wa 24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa
Inenayo
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na Hosea 13 mstari wa 4.
Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala
Hutamjua.
hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi.
Haya, na Luka 1 mstari wa 47.
Na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu.
Kwa hiyo ameshapata jibu la kwamba Roho Mtakatifu ni au Roho Mtakatifu ni mwokozi wangu.
Mwokozi wangu.
10. Luka 2 mstari wa 11.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Asante. 11, Yohana 14:24.
Lakini huyo msaidizi, Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na Yohana 14 mstari wa 16.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Haya, asante. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Naam.
Yohana 14:18. Kwa dhahiri msaidizi mwingine ni asili ya tabia ndani moja ya milele ya kuwepo kila mahali ya Roho Mtakatifu wa Kristo ambayo alikuwa nayo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kumbuka, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi kwa binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani.
Naam.
Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Releases namba 1084. Kumbuka zaidi, basi Bwana ndiye yule Roho.
Roho. Naam.
Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Wakorinto wa pili 3:17. Ellen White na maandiko hukubaliana juu ya maelezo ya Roho Mtakatifu. Kumbuka hata zaidi, somea hiyo nukuu ya Ellen G. White.
Naam, anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa athiri ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na wa mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42.
Asante. Ili kupata ufafanuzi zaidi, angalia Strong's Concordance neno comforter kama inavyoelezwa katika Yohana 14, 16 na 26, 15, 26 na 16 mstari wa 7. Ni nani alitoa mwenyewe kitu fulani? Alitoa mwenyewe au aliweka kando.
Kando. Naam.
Asema iko wazi kabisa kwamba kabla ya kuzaliwa tena na Bikira Maria, Yesu hakuwa mwanadamu kabisa, lakini Mungu tu. Wakati Yesu alipokuwa mwanadamu, Biblia husema alijitoa mwenyewe. Anasema iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani alitoa nafsi yake. Green's Little Translation na RSV. Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, nao mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Ili Yesu aweze kuwa mwanadamu, alijitoa mwenyewe kwa kuweka kando hali yake ya kwanza ya kuwa, yaani Roho wake Mtakatifu. Biblia iko wazi kwamba alitoa mwenyewe angalau baadhi ya sifa za uungu. Kuna sifa fulani ambazo zinatofautisha uungu kutoka kwa ubinadamu.
Baadhi ya hizi hujumuisha maarifa zaidi ya wote au kujua yote, tunasema nini?
Mm. Mm.
Omniscient.
Mm.
Si ndio? Haya, kuwa kila mahali tunasema nini? Yaani uwezo wa kuwa katika sehemu kwa wakati mmoja, omnipresence.
Mm. Mm. Present.
Mwenye enzi zote au kuwa na nguvu zote kuliko wote, tunasema nini?
Mm.
Omnipotent.
Omnipotent.
Kutokufa, yaani kwamba Mungu huwa hafi, hafikwi na mauti, na neno lenye uwezo wa kuumba, kutamka na inakuwa.
Mm.
Hizo ndio sifa kuu za nini? Za uungu. Ziko ngapi? Hizo tatu, na hizi nyingine mbili ni za nyongeza.
Mm.
Tunajua kwa uhakika kutoka katika maandiko kwamba Yesu alitoa sifa hizi zote za uungu wakati alipokuwa hapa duniani, yaani kujua mambo yote, si ndio?
Mm.
Omniscience. Yesu alisema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Baba, naam.
Marko 13:32. Na kuuliza, aliendelea kutojua mpaka leo, hajui siku ya kuja.
Mm. Anajua.
Paulo alipokuwa duniani alikuwa amezingwa.
Mm. Mm.
Yaani wanawake asingeweza kutumia hizo sifa za kiasili.
Naam.
Lakini ilifika siku alipopaa ambapo anarudia kwenye hali yake.
Okay.
Tunajua kwamba angalau wakati ambapo Kristo alikuwa duniani hakuwa na maarifa ya mambo yote. Kusema kweli, Biblia husema kuwa alijifunza alipokuwa duniani. Maandiko anasema katika Luka kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Mm.
Luka sura ya 2 mstari wa 52.
52.
Haiwezekani kwa mwanadamu kuongezeka kama tayari anayo hekima yote.
Mm.
Kuwa kila mahali au omnipresence. Yesu alisema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Basi mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Yohana 16 mstari wa 7. Yesu alisema kwamba ilikuwa ni vema zaidi kwa mitume wake kama yeye angeondoka ili kusudi msaidizi aweze kuja kwao.
Mm.
Alisema kuwa ilikuwa bora zaidi kwao kama msaidizi angekuwa pale kuliko Kristo mwenyewe kuwa pale kimwili. Kwa nini ilikuwa ni bora kuwa hivyo? Yesu alisema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Mm. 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 Milele. Amina.
Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Mm. Mm.
Akishaondoka naye atakuwa ndani yenu.
Yeah.
Sitaacha ninyi yatima, naja kwenu. Maana yake ni kwamba angekuja kwetu tena katika hali ya nini? Ya Roho. Yohana 14:16 hadi 18. Yesu alisema msaidizi alikuwa anakaa ndani ya mitume wakati alipokuwa duniani. Na angekuwa ndani yao baadaye. Kisha alisema sitaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Mm.
Mitume walikuwa katika hasara kuwa na Kristo akikaa pamoja nao baada ya kuwa ndani yao. Yaani pale alipokuwa duniani alikuwa pamoja nao, lakini anapokuja tena anaposema naja kwenu, maana yake angekaa ndani ya mitume, ndani ya mioyo yao.
Nao. Mioyo. Amin. Amina.
Wasingekuwa wao wanaotenda kazi, bali yeye anayetenda kazi ndani yao. Hii ndiyo maana Kristo alisema kwamba ingekuwa vyema zaidi kwa mitume kama Kristo angeondoka na kumwomba Baba kutuma Roho wake Mtakatifu kusudi aweze kukaa ndani yao kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kuliko kukaa pamoja nao akiwa nje yao.
Mm. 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 Mm.
Nisomee Yohana 7:39.
Anasema Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Pale msalabani ndio angetukuzwa na baada ya hapo Roho angekuja.
Angekuja. Naam.
Iko wazi kutoka katika hili kwamba Kristo alikuwa amezingwa na binadamu ili asiweze kuwa mahali pote kwa wakati mmoja.
Mm.
Hakuwa na sifa ya kuwa kila mahali wakati alipokuwa duniani.
Naam.
Kuwa na enzi zote au omnipotence.
Mm.
Haya, Yesu alisema, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Yohana 5 mstari wa 19. Na tena, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Yohana 5 mstari wa 30. Kulingana na Yesu, wakati alipokuwa duniani hakuwa na uwezo kufanya jambo lolote kwa nguvu zake mwenyewe. Iko wazi kwamba hakuwa mwenye enzi zote wakati alipokuwa duniani. Kutokufa au immortality.
Naam.
Maandiko husema, sawa? Nisomee Waebrania 2 mstari wa 9.
Anasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Asante. Iko wazi kwamba Kristo alikuwa chini ya mauti wakati alipokuwa mwanadamu, kwani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kuna ushahidi kwamba angalau sifa nne za kwanza ziliwekwa kando na Kristo wakati alipokuja duniani kuwa mwanadamu.
Naam.
Kristo alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, sio kwa sababu ya jinsi alivyokuwa au nguvu yoyote aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ya vile alivyo, yaani ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo utimilifu wa uungu ulikuwa unakaa ndani ya Kristo wakati alipokuwa duniani.
Naam.
Nisomee Wakolosai 2:9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya kimwili. Paulo pia aliandika, nisomee Wakolosai 1:19.
Kwa kuwa katika yeye
Ilipendeza.
ilipendeza ukamilifu wote ukae.
Ukamilifu wa uungu ambao ulikuwa ndani ya Kristo wakati alipokuwa duniani ulikuwa ni ukamilifu wa Mungu Baba.
Amina.
Kuhusu Yesu, Yohana Mbatizaji alisema, somea Yohana 3:34.
Mungu hatoi roho kwake kwa kipimo.
Sio kwa kipimo, anatoa kabisa. Anatoa roho wake tele. Roho wa Baba alitolewa kwa Kristo bila kipimo kiasi kwamba alikuwa amejazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Paulo aliandika, some hiyo katika Wakorintho wa pili 5:19.
Ndiyo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Biblia hutuambia sisi kwamba hata wewe na mimi tunaweza kujazwa na ukamilifu wote wa Mungu na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Naam.
Waefeso 3:19. Kujazwa kwa utimilifu wote wa Mungu huja kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu. Nisomee Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante. Kwa hiyo wakati Yesu alipokuwa duniani alikuwa mwanadamu aliyekuwa Mungu kwa sababu ya vile alivyokuwa, sio kwa sababu ya jinsi alivyokuwa kiasili.
Naam.
Alikuwa mshirika wa asili ya uungu ya Baba yake na alikuwa amejazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Kila nguvu ya Mungu ambayo ilidhihirishwa ndani ya Kristo ilikuwa ni matokeo ya Baba yake kukaa ndani yake.
Amina.
Yesu alisema, Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Yohana 14 mstari wa 10. Kristo alikuwa Mungu kwa sababu ya vile alivyokuwa, lakini nguvu zozote za uungu zilizodhihirishwa ndani yake hazikuwa nguvu zake mwenyewe, kwani aliziachilia wakati alipokuwa mwanadamu. Wazo lililozoeleka la Utatu Mtakatifu kwamba Yesu alikuwa sehemu ya Mungu akibakiza sifa zote na nguvu za uungu na sehemu mwanadamu akichukua juu yake mwenyewe juu yake vikomo vyote vya mwanadamu sio sahihi. Eti Yesu alikuwa Mungu 100% na mwanadamu mia kwa, lakini na hebu eleza, fafanua zaidi.
Mia.
Biblia husema kwamba alimwaga nafsi yake mwenyewe ya nguvu zote za uungu wakati alipokuwa mwanadamu.
Yesu kwa upande wake mwenyewe asingeweza kufanya lolote. Zile sifa zilikuwa zimezingwa.
Naam.
So utaanza kusoma Yohana 5 mstari wa 19 na 30. Neno lenye uwezo wa kuumba.
Kuumba. Amina.
Hiyo ni sifa ambayo Mungu anayo. Eti wewe unaweza ukasema kikao kitu?
No.
Hata ukichakula kikiwa kule kule jikoni uwezo ukiamrisha kikaje. Sema wakati Mungu anapotamka neno ambalo hutaja kitu lina kitu chenyewe hasa. Chochote kile ambacho neno linakitaja huwepo katika sura hai katika neno hilo. Hii inaonyeshwa na maneno ya Mtume Paulo kuhusiana na Mungu kwamba atajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Warumi 4:17. Hii ni sifa ya kiasili pekee ya uungu ambayo Kristo aliipoteza baada ya kuzingwa na ubinadamu. Alikuwa hawezi kuamrisha vitu vikawa au kutamka vitu vikawa.
Yes.
Wakati Mungu anapoita kitu kwa jina au kusema kwamba kitu kitakuwa, tayari huwa kipo hata kama hakiwezi kuonekana. Kitu kiko katika neno lake Mungu. Wakati anapotaja kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo, wakati huo huo kitu kinakuwepo, kwani neno lake hukiumba kadri linavyokitamka. Nasikia? Kwa hiyo wakati enzi au ulimwengu vingeletwa katika kuwepo, Mungu alitamka na hapo vikawepo. Viliumba kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Zaburi 33 mstari wa 6.
Amina.
Hitimisho. Hebu nisomee na wewe hizo nukuu mbili bwana za
Naam. Katikati ya vilio vinavyokanganya
vinavyochanganya
utapelekwa ushuhuda maalum.
Kama huu tunaoleta.
Naam, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Lazima ujue ujumbe huu ukoje. Mnavyo tabaki huko kanisani kujidanganya, mvua za masika tufunge tuombe wapi? Kuombea vitu ambavyo havipo. Lazima ujue ujumbe wa kilio kikuu ni upi, unaanza lini, ili na wewe mshirika wake.
Naam. Naam. Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia.
Kama huu ujumbe wa sasa hivi.
Naam, huyo ni Ellen White.
Somena nyingine hiyo.
Anasema wakati tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa kwetu kumjua yeye, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii endelevu. Kwa kuthamini tabia ya Kristo, kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, dhambi itakuwa ya kuchukiza kwetu. The Desire of Ages, ukurasa wa 668 aya ya 3.
Asante. Ngoja nimalizie hiyo sehemu. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi na utajisomea mwenyewe badala ya kuja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Amina.
Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini.
Pia.
Mungu awabariki mpaka kesho. Naomba tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Saa hii Bwana tuko mbele yako tukilitia jina lako na kuomba ya kwamba ukazidi kutulinda, ukazidi kupanua akili zetu ili tuweze kupambanua hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.